Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miongoni mwa njia ambazo kwamba tufaa kuzifuata kuwafundisha watoto wetu ili malezi yao yawe malezi bora ni wakati mtoto anapokuwa mumayiz au akiwa na ufahamu, tumfundishe tauhidi, tumfundishe Allah ni nani, kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ndiyo njia yake anayoitumia akiwafundisha watoto Allah ni nani. Angalia alipomfundisha Ibn Abbas, ya ghulam ihfadhillaha yahfadhuk, ya ghulam ihfadhillaha tajiduhu tujahak. Amshika bega, amwambia mtoto, kuwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Mkumbuke Allah na Mwenyezi Mungu atakusaidia wakati wa shida. Na si Mtume Muhammad tu sallallahu alaihi wasallam peke yake, bali hata mitume wengine. Ukimwangalia Nabii Allah Yaqub alipoambia watoto wake, ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilaha wahidan wa nahnu lahu muslimun. Hii ndio tauhid. Anawapa wasia watoto wake, wataabudu nani wakati atakapokuwa yeye na Yakubu ameondoka? Watoto akamwambia, tutaabudu baba yako, Mola wa baba yako, Mola wa baba yako Ismail, Mola wa baba yako Ishaq, na sisi tutakuwa Mola ambaye ni mmoja, na sisi tutakuwa kwa huyo Mola ni wenye ni muslimun, ni muslimun. Kwa hivyo yote hii inaonyesha kwamba sisi twafaa kuigiza nyendo za Mtume Muhammad na mitume walioingia wengine waliotangulia, bali utapata Luqmani pia alimpa mauidha mwanaye, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Ampa mauidha na wasia kwa mtoto wake, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, bimaana amjue Mwenyezi Mungu kwamba ni pweke, hataki kushirikishwa na kitu kingine chochote, kwa sababu shirki ni kitu ambacho kwamba au ni dhulma ambayo kwamba iliyo kubwa. Kwa hivyo ni sisi kuwaangalie waliotangulia watoto wao waliwalea kwa njia gani, na sisi tuigize yale malezi waliowalea watoto wao. Na moja waliotangulia malezi aliyowapa watoto wao ni walipokuwa kuanzia miaka 7 hapa, wakawa wanawafundisha Allah ni mtu gani, Allah ni nani. Ibn Abbas afundishwa na Nabii Allah Yaqubu afundisha watoto wake, bali mpaka mwisho wa kufa kwake Yaqubu wasia anawapa watoto wake ni wamjue Mwenyezi Mungu. Luqmanul Hakim au Luqmanul Hikma ampa mtoto wake wasia na mauidha, asiwe ni mwenye kumshirikisha Allah jalla jalaluhu. Tutakapofundisha watoto wetu maneno kama haya, watoto watakuwa ni kizazi kema. Lakini maalasaf leo cha kwanza wanachofundishwa watoto wetu ni masala ya ikhtilafat, kwamba lile halifai, hili halifai. Allah hawamjui watoto, watoto wadogo, lakini utapata waambiwa lile halifai, lile ni la bid'a, lile ni kadhaa, lile ni kadhaa. Haya siyo mafunzo ya kufundisha watoto mambo ya furu'. Wafundisheni mambo ya asili, na moja katika asili ni la aqida, ili mtoto ainukie amjua Mola wake ni nani. Asallallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan wa salamu alaykum wa afwa.